Ni jambo kubwa sana kwetu, ni jambo kubwa sana kwa tasnia ya maendeleo ya mpira. Hayo haikuwa kazi rahisi kwa wingi wa pesa, kwanza upande wa TFF na upande wa Yanga pesa ni nyingi, na hiyo ni dhamira kwamba mko hapa kwa ajili kwanza ya huduma ya tasnia ya michezo, hasa mpira wa miguu na michezo mingine, lakini pia nina imani kwamba mnawapa faraja Watanzania walio wengi. Mimi nikideclare interest tu 98% ya muda wangu mimi niko na Azam. Lakini nitoe pia tu fursa na pongezi kwamba kifurushi cha Azam kiisha, ukilipa ni immediately wanakuconnect. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kwamba tunathamini mchango wenu na imani mmethaminisha klabu ya Yanga mahali ambapo pana stahiki. Kama nilivyosema kaimu katibu mkuu, niwaambie tu kwamba tutatimiza yote ambayo yanahusiana na mkataba. Compliance ni jambo jema. Kwa hiyo tunaahidi tutajitahidi tutakapoweza, itakapotokea hatukufanya vile tukumbushane. Lakini nawaahidi sisi kama uongozi tutajitahidi tunavyoweza tutimize makubaliano. Hakuna jambo jema kama kuheshimu makubaliano. Wana Yanga tu kwa ujumla, niseme tu haya mambo sio rahisi, hayaji tu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu. Haikuwa kazi rahisi kufikia pale. Kwa hiyo kwa wanachama na wapenzi wa Yanga tuthamini sana masuala haya ambayo tunayafanya. Tutajaribu kutoa semina sisi wenyewe ndani kwa ndani kupitia matawi, nini maana ya mkataba huu na nini wajibu wetu sisi kama nani, kama klabu. Klabu haijengwi na kamati ya utendaji tu na wadhamini. Klabu inajengwa na wanayanga wote. Kwa hiyo yale ambayo sisi tumekubali kwa niaba yenu tutatimiza kulingana na mkataba ule. Tungetaka wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga na faini wafanye yale yale. Kwa sababu sio kamati ya utendaji tu na viongozi wengine, hapana. Tunataka wana Yanga wote, mpenzi na mshabiki. Tutafanya semina ya kuelewesheni masuala ya msingi ya mkataba huu na maeneo ambayo lazima sisi kama wana Yanga tuyafanye. Value ya klabu inaendana na masuala mengi, sio idadi tu ya wanachama au idadi ya wapenzi, lakini pia je, wale wapenzi na wanachama klabu ile wanaifanyia nini media ile ambayo inatusaidia.
Katika soka letu kutuonyesha kwamba mpira ni fedha, mpira ni uwekezaji mkubwa, na vilabu hivi vikubwa viwili Simba na Yanga vina fursa nyingi sana za kuweza kujiendesha, yani kimapato.
Sana sana.
Hizo ni haki tu za matangazo. Hebu imagine leo Yanga kaingia mkataba huu, sio ni Yanga TV peke yake, lakini kuna fedha za udhamini wa ligi kuu
Yes.
Ndio.
ambazo watazipata pia msimu ujao.
Yeah.
Unapata huku na huku.
Yeah.
Swali kubwa ambalo liko sasa hivi mtaani kiuhalisia ni mazoea, ni utamaduni na uhalisia wa Tanzania.
Utamaduni.
Mikataba mikubwa huwa inaingiliwa, huwa inavihusu vilabu hivi viwili, yani Simba na Yanga.
Kurwa na Doto.
Huwezi ukawaacha Kurwa na Doto.
Hawa Kurwa na Doto huwezi kuwaacha.
Sasa watu mikubwa.
Na kumekuwa na mijadala mikubwa sana kwenye mitandao.
Kwani vipi? Kwani Simba vipi?
Kwani Simba vipi?
Kwa nini mara nyingi huwa tunapenda kunormalize the abnormal, vitu ambavyo sio vya kawaida tunapenda kuvifanya viwe vya
Sio kawaida. Vile vya kawaida.
Vile vya kawaida.
kawaida. Yani kwamba tunataka kufanya kwamba ni lazima. Ngoja sasa.
Nisikilize.
Hata subiri sasa.
Mimi nimeanza hivi. Huu umekuwa ni utamaduni na unafuatwa mpaka na makampuni. Umeelewa? Sijui kampuni ya kinywaji inaingia kote.
Kwa yes.
Ya michezo ya kubahatisha inaingia kote.
Mimi ya hoja yangu ni kwamba kwa nini tusiamini ni Yanga wenyewe?
Ndio waliosago kuweza kupata hii deal.
That's it. Yes. Inawezekana Yanga wenyewe wamewashawishi Azam wakapata ili dili.
Ina maana
Scenario zipo nyingi. Inawezekana pia lilipelekwa upande wa pili Simba, pengine wakaona pengine
pengine
Sasa
bado halitoshi, pengine labda
wakaona kwenda
kwa sababu Yanga ndo wamesaini hilo dili, ndo wamepata hilo dili.
fedha hazitoshi.
Inatulazimu sisi tuamini kwamba ni Yanga wenyewe wamejipapatua, wamejua engo zao wenyewe, wakapata hili dili.
Kuna nini? Okay, lakini tafsiri yake ni nini? Kwa sababu ukijaribu kuangalia haya mabilioni kwa takriban miaka 10 tu, Young Africans watavuna kiasi cha bilioni
Yeah.
Nukta nane.
34.8 miaka 10.
10.
Na pale Simba ukijaribu kuangalia wakati wanaenda kwenye mabadiliko na mwekezaji ambaye ameingia yupo pale, yeye ametupa kama bilioni 20, lakini
Hazijatupwa bado. Zipo.
kaziwekeza katika klabu ya Simba, si ndio?
Bado lakini.
Bado.
Bado na hajazipeleka bilioni 20 ambazo ukijaribu kuangalia Sio kwamba kwa mkataba wa muda fulani, yeye amewekeza zile pesa pale kwa kipindi hicho.
Iko hivi. Nimekuelewa. Yaani unachojaribu kusema ni hivi.
Umenielewa?
Mkataba wa Yanga TV thamani yake ni bilioni 34.8, lakini thamani ya hisa 40, yani 49% za Simba
34 za Simba.
ni bilioni 20. Ndio unataka kwenda hapo.
Kwa hiyo ni zaidi ya thamani ya hisa hizo 49 za Simba.
Yaani ni hesabu tu.
Yeah, kuna utofauti, lakini utofauti ni kwamba Yanga wapewi kwa mkupuo, wanapewa kwa installments. Ndio. Hakuna sehemu ambayo Tido amesema tunapelekwa kwa installment.
Hazipelekwi zote hizi.
Kwa Simba inabidi ipelekwe yote kwa pamoja.
Kwa Simba kule inapelekwa kwa mkupuo.
Yani kuweka bilioni 34.8 kwa mkupuo it's not a joke. Lazima zile zinawekwa kwa
Kwa ni mwezi hadi mwezi.
Ukute nako zimeshawekwa.
ni sawa ujue mkule, mfano rahisi. Ahmed anadai mimi 20,000. Wewe unanidai mimi 30,000. Wewe umekubali mimi ninakulipa 2,000. Kuna unafuu ujue mimi ninakulipa 2,000. Lakini huyu anataka nimlipe yote 20,000 kwa pamoja.
Ambaye anasubiria mpaka utakapoipata ndio inaniruhusu.
Sasa unajua George unatuzungusha. Yaani mimi yani tunachokisema ni hivi, sisi tunazungumzia thamani.
Yeah.
Umeelewa? Achana na it doesn't matter unalipwaje kwamba kwa mwezi.
Thamani ya mkataba.
Tunasema thamani.
Unajua kule mtandaoni watu watakuwa kuna watu wanachekana saizi, wanazodoana.
No,
Bana, sisi miaka 10 tu tumeingiza hizo hapo, na hiyo miaka 10 ikiisha bado kuna option ya mkataba pengine utakaokuja
no, nafikiri
Kuongeza mkataba mwingine.
utakuwa ni mkubwa zaidi.
ni challenge ambayo imewekwa, badala ya kuzodoana hivi vilabu inabidi vipongezane pia, kwa sababu kwa
Bwana, Waswahili wanasema mipango sio matumizi.
Mipango sio matumizi.
Sio matumizi. Sasa pale unapokuwa na fedha ukijumuisha mipango ndio yanapokuja matumizi. Sio, unaelewa? Kwa fedha zishapatikana ama zinakwenda kupatikana. Umpangie mtu jinsi ya kutumia fedha zake, sio? Lakini kikubwa ni kuipeleka katika maendeleo ya club, sio?
Kabisa kabisa. Kocha Mbangilo, unasemaje juu ya dili hili nono ambalo Young Africans wamelipata?
kwa pongezi kwao, na hiyo inaonyesha taswira kwa Yanga wanataka kuelekea wapi. Nafikiri haijaisha hata wiki tangu ule mkutano wa kupitisha, yes, wa mabadiliko.
Yeah, ni wiki moja sasa tuseme.
Na nafikiri huko ndipo wanapoelekea, na klabu kama klabu inakuwa lazima kuwe na vyanzo vingi sana vya mapato. Tunataka hivi vilabu vijiendeshe kisasa zaidi. Kujiendesha kisasa lazima unahitaji mapato kweli kweli, unahitaji pesa ya kutosha kwa sababu tutaondoka huko. Yani inatakiwa ifike mahala, kwa mfano kwenye mishahara, kwenye bonus za wachezaji inakuwa ni kama vile history, yani inakuwa ni kitu ambacho ni kawaida mno. Kwanza kitakiwa hata kuongelewa, yani hutakiwi kuongelea kuhusu hiyo.
Yes.
Then inabidi kwenye miundombinu, viwanja vya mazoezi, gyms, sijui hostel, sijui nini, vitu vyote hivyo. Na hii watu wakisema Yanga mara nyingi nafikiri tumeshakuwa na ugonjwa huo. Ukisema Yanga tunasema ile Yanga first team, lakini tunaposema Yanga Sports Club, yani hii ni taasisi yote. Maanake kuna Yanga first team, kuna under 20, under 17, timu ya wanawake, sijui hivyo vitu vyote hivyo. Kwa ni sehemu zote hizo za kuboreshwa, lazima uangalie sehemu zote. Kuna muhtasari hapo umesoma, kuna klabu bingwa, baadaye timu ya wanawake inabidi icheze klabu bingwa pia, inatakiwa ishiriki mashindano.
Yeah. Yes.
Lazima pia Yanga anatoa education kwa ajili ya watu, labda huyu tunataka kumtrain si wenyewe, baadaye aje kuwa kocha, aje kuwa nini. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo klabu kama klabu iwe kubwa, tuondoke kwenye lile